Natamani tuweze kujua wapi pa kuuliza. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja alikuwa na matatizo. Alipokuwa na matatizo, akapiga wazo, akaona Mungu anachelewa kujibu, kama ambavyo tulivyokuwa kwenye darasa la lesson ya saba nyingine 20 na ushe, na angelemaa tu alikuwa na koma, alitakiwa aongezwe nyingine mpaka angeelewa. Nataka nikwambie, unapokaa katika kanisa hili la Waadventista, kaa kwa step, kaa kwa pattern. Ukijitikisa, ukidhani unaweza ukamkomoa Mungu, Mungu atakushangaza mpaka ushangae.
Amen.
Kaa kwa pattern.
Amen.
Tulia kwa Yesu. Unajua, nataka niweze kuambia hivi, watu wengi sio waaminifu. Watu wengi wanakuwa sio waaminifu kwa Mungu. Wanamzungata Mungu wakati Mungu anaona. Hebu angalia wewe jinsi unavyonikazia macho na kuniangalia, lakini wewe mwenyewe unayekaa hapa unaniangalia kistaarabu. Tukikuangalia utadhani naenda mbinguni. Sio unapiga mke wako, au sio wewe? Wewe si unapiga zaka na sadaka, sio wewe unajikausha, sio wewe. Cheki jinsi ulivyotulia. Nataka nikwambie, Mungu wetu anataka tuweze kuwa waaminifu. Ukisema unaweza kumzunguka Mungu, Mungu atakuzungusha sana mpaka ushangae. Tufungue Biblia zetu tunapoondoka. Kitabu cha utaanzia fungu la kwanza, msomaji wangu. Tusome fungu la kwanza mpaka fungu la 6.
Kitabu.
Tufunike macho tuombe. Roho Mtakatifu, muda umefika, tunaenda kufunua maandiko matakatifu. Mimi ni chombo kitupu, weka neno ndani yangu, nilinde mbele na unilinde nyuma, nilinde kushoto na unilinde kulia, unilinde juu na unilinde chini. Halafu watoto wako wamekuja mahali hapa, Roho Mtakatifu kajitwalie sifa, heshima na utukufu. Yeyote ambaye amekuja mahali hapa akabarikiwe na wewe sasa mpaka atakapomaliza ibada, kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Umeme umeisha. Wala msijali. Haleluya. Mimi Mungu amenipendelea na sauti ya kutosha.
Amen.
Sauti yangu sasa naanza kutumia inaitwa supersonic. Kwa hiyo hapa vyombo viwepo visiwepo patachimbika. Haleluya.
Amen.
Wewe unamuuliza nani? Nani unayemuuliza mambo yako yanapokuwa yamekuzonga? Nani unayekutana naye? Nani ni msiri wako? Nani ambaye unayejivunia katika maisha yako? Twende, fungua, twende. Soma. Anza fungu la kwanza. Wafalme
Wafalme wa Pili 1 fungu la kwanza.
1 mpaka la 6, twende.
Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake gorofani katika Samaria, akaugua.
Akaugua.
Akatuma wajumbe, akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu,
Akatuma wajumbe, akawaambia, enendeni mkamuulize Baal-Zebubu,
mungu wa Ekron,
mungu wa Ekron,
kwamba nitapona ugonjwa huu.
kwamba mimi hiki kiuno nilichovunjika, kwamba huu mgongo niliovunjika, kwamba huu mguu niliovunjika, kwamba haya maumivu nilionayo, mwende mkamuulize, mwende mkamuulize Mungu wa Ekroni, nitapona. Endelea.
Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi,
Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka,
ondoka, uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme,
nenda ukaonane na wale wajumbe,
ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli?
ukawaambie, je, hivi hapana Mungu katika Israeli? Nataka niweze kuambia hivi, hapana Mungu katika kanisa la Waadventista wa Sabato? Hivi hapana Mungu hapa? Hapana Mungu. Tunakaa mkao wa hasara hapa, hapana Mungu. Na watu wengine hapa unashangaa wameacha kanisa hili, wanaenda kwenye maombi, wanasema huku kuna uponyaji, huku tumeona kuna hiki na hiki, huku tumeona kuna miujiza. Nataka nikuulize wewe, hivi hapa hakuna Mungu? Hapa hakuna Mungu? Unajifanya umejisahaulisha. Hapa hayupo Mungu. Mambo yako unayoyafanya hayo, unadhani hapa hapana Mungu. Nataka niweze kuhakikishia mchana wa leo, Mungu Mpaka wanarukaruka, wanadunda kama kitenesi. Kule tunadhani ndiko kuna nani? Kuna Mungu. Nataka nikwambie, acha hadithi zako. Mungu anakuuliza hivi, je, hapa hapana Mungu? Nenda Elia kawaulize, hapa hapana Mungu. Nenda kamuulize mfalme, hapa hapana Mungu. Nataka niweze kuambieni Wakristo wenzangu, Mungu yupo. Shida zako nataka niweze kuambia, mwambie Mungu. Acha kukimbia kwa mchungaji, acha kumwelemea, acha kumchosha. Na nyie bahati yenu, mimi ningekuwa mchungaji au ningekuwa mzee wa kanisa, mimi sisikilizi matatizo ya mtu. Yaani hata ukija kwangu useme naleta matatizo yako, mimi wangu hata sihangaiki. Nakwambia ndugu yangu, pambanaga na hali. Hivi unajua hata mchungaji hapa amekaa hivi, unajua na mke wake hivi, unajua na watoto wake nao pasua kichwa, nao wamemzingua usiku hata hakulala. Mama naye ndio anauliza, baba, unga umeisha, mahindi yameisha, nini kimeisha, kodi ya nyumba hamna, umeme haupo. Na angaliaga wanaume, nyi wanaume lazima mwage makini. Hasa wanaume nyinyi Mungu anawaona. Wanaume sisi tuna matatizo mpaka kitenge unaulizwa wewe. Hapo tena na mshiriki mwingine nashangaa anakuja anasema, ndugu yangu, mimi mwenzio kuna tena kuna matatizo. Mimi ningemwambia kama ningekuwa mchungaji, namwambia baba, hebu kwanza tufanye hivi, tuanze kuomba kwanza ya kwangu, hata mwenzako tuombe kama mchungaji hapa tuombe, alafu tukimaliza ndio tuanze ya nani? Ya wewe mwenzako. Sasa make ya huyo apeleke wapi? Haleluya kanisa. Wewe unamwambia nani? Yupo Mungu. Acha kuhangaika, acha kusumbuka. Yupo Mungu tunayemwamini na kumtegemea. Kampe taarifa asiyejua. Yupo Mungu. Wakati unahangaika yupo Mungu. Wakati unasumbuka kunikaba usiku yupo Mungu anayejua. Na hata ukija usiku wewe mwenyewe unaona jinsi nilivyolala, kwa sababu namjua yupo Mungu unayemtumikia na kumtegemea. Endelea.
Amen. Je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekron? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda,
Bwana asema hivi, hutashuka, huteremki baba, tunaondoka wote. Mungu anakuambia mimi nimekuganda, wewe unajifanya mjuaji, huchomoki kwenye kitanda. Hapo lazima kieleweke, huteremki. Wewe unakwepa matatizo. Tunaposema kuna mkutano, tunaposema kuna maombi, tunaposema kuna ibada, wewe umetingwa na shughuli zako. Nataka nikuhakikishie matatizo yatakuganda mpaka uchanganyikiwe. Ushuki. Watoto wa mjini wanasema unalo hilo. Hilo hunalo na haliwezi likakuacha. Huteremki kwa sababu Mungu anayeponya umemwacha, Mungu wa Eliya umemwacha, Mungu wa Elisha umemwacha, umeenda kutafuta mambo yako. Wewe huteremki. Malizia.
bali hakika utakufa. Eliya akaondoka.
Eliya akaondoka.
Wale wajumbe wakarudi, na mfalme akawaambia, mbona mmerudi?
Na mfalme akawaambia, jamani, mbona kama mmerudi mapema? Mbona mmerudi mapema?
Wakamwambia, mtu alitokea
Wakamwambia kuna mtu mmoja alitokea akaonana nasi akatuambia, enendeni, rudini kwa yule mfalme, rudi kwa yule, rudi kwa yule, nenda ukamwambie.
akaonana nasi akatuambia, enendeni, rudini kwa mfalme yule aliyewatuma,
Unajua, nataka niweze kuambieni watu wa Vikula, tumekuja hapa, mmekutana na mtu mmoja wa ajabu. Kwanza ukiniangalia kichwa hiki unakionaje? Unajua kuna watu wengine mimi nawatazama hapa mnaniangalia. Kichwa chenyewe hiki sio kichwa cha kazi, hakieleweki. Wazee wangu, najua niwaambieni kitu kimoja. Nyie wazee wa zamani, sisi mama yetu sisi alikuwa akikuangalia jicho namna hii. Yaani hajasema kitu, akikuangalia tu jicho namna hii, unaona kabisa kwenye jicho lake kuwa maji yameisha, ubebe ndoo uende. Akikuangalia tu namna hii kwenye jicho, ukiangalia namna unaona mzigo wa kuni. Ukibeba panga unaenda unasikia afadhali mwanangu umejua. Akikuangalia tu namna hii, maana yake kama pana wageni toka wapi? Toka nje. Yaani na ukiondoka tunasikia anafanya hivi. Ndio nashangaa hata kuona watoto mkanisani unakuta mtoto analia.
Hivi kina mama siku hizi mnashindiwa wapi? Unasikia tunakuta katoto kabisa kanisani kako hivi. Mama alikuwa akifanya nkanka, ukigongana naye jicho unaona tabu ya Yakobo imeanza. Kwa hiyo unalazimika uweze kufanya nini? Kutulia. Sasa kina mama wa siku hizi nashangaa. Mtoto unashangaa anafanya vituko kanisani. Anafanya vituko nyumbani, mgeni amekuja, anamchezea chezea mgeni. Unamwangalia unashangaa kitoto kiko, yaani mama unavyoniangalia. Wewe kitu nakiona. Unajua kuna kofi, alafu kuna ngwenzi, alafu kuna banzi, alafu kuna bao. Sasa ukiona hapa mahali pamebonyea, juaga hapo nilikutana na banzi. Maana unapigwa kibao namna ya hapo unashindwa kuelewa. Hapa nitoke, nirudi, nikae au nisimame. Hapo anakushika mwenyewe mkono anakuambia toka nje. Haleluya kanisa. Huyo ndiye mliyekutana naye. Nataka niweze kuambia, nataka niwahakikishie mchana wa leo. Tumekuja kwa kazi moja. Kamwambie huyo anayekutinga, kamwambie huyo anayekuzuia, anayekwambia usije kwenye mkutano huu, anayekwambia wewe utingwe na shughuli eti utafanikiwa. Kamwambie nimekutana na Mungu wa Eliya, ameniambia kuwa sitashuka salama.
Amen.
Umeacha kazi ya Mungu? Umetingwa kwenye shughuli zako. Umeacha kazi ya Mungu, unatingwa kwenye mishe zako. Na Mungu anayebariki si yuko mbinguni? Na huyo si ndiye unayempiga chenga? Nataka nikwambie hutashuka. Ametuambieje? Malizia, ametuambieje?
Enendeni rudini kwa yule aliyewatuma, kamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebubu Mungu wa Ekroni?
Mungu anayebariki hapa hayupo. Mungu anayetoa mafanikio hapa hayupo. Mungu anayesaidia watu hayupo. Mungu anayeponya Mungu hayupo hapa. Mungu hayupo hapa. Nataka nikwambie, na ndio maana umelazimika kusema uweze kuacha mahubiri, uache mkutano, utingwe na kazi zako. Umeamua kujichukulia sheria mkononi. Tanzania ni marufuku kujichukulia sheria mkononi. Umejichukulia wewe, unaanza kujigawia wakati Mungu anayebariki yupo. Wewe umeamua uweze kukomaa mwenyewe. Nataka nikwambie utahangaika sana lakini utafanikiwa.
Amen.
Utahangaika sana lakini utafanikiwa, kwa sababu Mungu anayegawa mibaraka yuko hapa, na wewe umelazimika kumwacha hapa. Na watu wengi hapa mnafanya makusudi, hamtaki kufanya kazi ya Mungu, hamtaki wengi hapa kuimba, na unashangaa watu wanasema wanaenda mbinguni. Wewe mbona tuzingua, unaenda mbinguni wapi? Mbinguni kuna kazi moja tu ya kuimba, wewe mbona uimbi? Ngoja kwanza, wewe unaenda mbinguni? Kwani umesikia mbinguni tutakuwa tunahubiri injili? Tutakuwa tunafanya kazi gani? Sikuimba tu. Sasa wewe hapa huimbi. Wewe unaenda sehemu gani sasa? Ngoja kwanza, usiniangalie kwa huruma. Tuambizane tu hapa, kwani unaenda wapi? Wengine hapa nasema mzee, wewe utakuwa mzee wewe. Tukiita wazee na wewe upo. Wewe haupo, usitusumbue. Una miaka 60, kuna watu wana miaka 900. Na wazee wengi wa hapa mtatusumbua mkifika mbinguni nyinyi. Maana unamkuta amesusela, amekaa kwenye kiti, tunauliza dogo, unakaa kwenye kiti, mbona hamna heshima? Sasa ukaangalia hii simu hivi jamani. Anakuuliza, tukusaidie nini? Sisi wazee bwana tu tumeshafika hapa, acheni viti watu tukae. Wanakuuliza una miaka mingapi? Na miaka 75. Nini? Miaka 75. Wewe Kwani wewe mwenzangu naona uso kidogo laini, una miaka mingapi? Anakuambia mimi na miaka 750. Sasa unaanza kujiuliza niseme shikamoo. Nataka niwaambieni hapa, acheni hadithi. Lazima tuweze kufanya kazi ya Mungu. Hebu niambie, hili kanisa wote tulikuwa tunaimba, unategemea hali ingekuweje? Hebu niambie, ili kwaya linavyounguruma namna hii, tungekuwa kama watu 60 70 namna hii, tunaenda tunapanda pale kwenye jukwaa, pasingechimbika hapa. Tuache kukaa mkao wa kizamani. Washikaji, tukae mkao, tukae mkao. Vipi tunaimbia wapi? Si lazima tukomae nao. Wanatuzidije wale? Si lazima twende nao. Tunaenda nao kwa sababu tunawajia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lazima ushindi upatikane. Haleluya.
Amen. Amen.
Malizia.
Basi kwa ajili ya hayo utashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa.
Huwezi ukapona. Unataka kubarikiwa? Njoo kwa Yesu.
Amen.
Njoo kaa na Yesu. Kaa na Yesu. Mkumbatie Yesu. Njoo tuombe. Njoo tumweleze Yesu. Yesu mimi namjua.
Yesu namjua. Na wengi hapa tutaona miujiza kwa sababu Yesu namjua. Na Yesu tukiwa naye, tukimshika Yesu waga anapenda sifa, atafanya mambo mpaka mchanganyikiwe. Na watu wengi hawajawahi kumjua Yesu.
Amen.
Nataka nikwambie, umepishana na Yesu muda mrefu. Njoo kwenye mikutano hii uweze kuona maajabu ya Yesu anayeponya, Yesu anayeokoa. Sikiliza wajanja waliowahi kukutana na Mungu, waliomjua Mungu. Fungua Samuel wa pili. Fungua Samuel wa pili
Ndio.
5 mstari wa 18.
Ndio. Samueli wa pili 5 mstari wa 18. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai.
Utaenda mpaka 25.
Asante.
Twende.
Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema,
Anza kidogo, anza kidogo.
Fungu la 18. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti?
Akisema, Mzee vipi, niende nisiende?
Utawatia mkononi mwangu?
Niende nisiende? Swali linaulizwa, mimi namkubali sana Daudi. Anamuuliza Mungu, niende nisiende? We vipi eti? Unajua kitu kimoja mimi nawatazama hata nyinyi. Unajua tunashindaje kumuuliza Mungu? Lazima unamuuliza Mungu. Mungu, niende nisiende? Unajua kwenye ndoa yako muulize Mungu, niende nisiende? Mke wako anakuzingua, muulize Mungu, niende nisiende? Unajua nataka niweze kuambieni, Daudi yeye alishawahi kugundua, akagundua yupo Mungu pekee. Unajua nataka niweze kuambieni, wengi hapa hamna amani ya moyo, wengi hamna furaha nyumbani kwa sababu hamjawahi kumuuliza Mungu ili Mungu aweze kuwasaidia. Unajua nataka niweze kuambieni, hebu msikilizeni kidogo. Unajua nyinyi watu wote mliokaa hapa, mueleweni Mungu. Unajua Mungu alipoiumba dunia hii alisema, tazama kila kitu nilichokifanya namna gani? Mwanzo 1:31. Sio? Akasema kila kitu nilichokifanya namna gani? Ni chema. Hey, unashangaa Mungu huyo huyo kwenye Mwanzo 6 alipokutana na sisi wenye sura ya kazi wanaharakati, Mungu akasema nahuzunika moyo, najuta kwa nini nilimuumba kiumbe huyu. Hivi ukiona mwenye Mungu anakimbia namna hii, wewe jirani unasimamia. Mwenye Mungu anasema hiyo, wewe unasimama ushike mkia. Unajua mnakaa hapa kanisani, Mungu mwenyewe anasema najuta kumuumba mama fulani, najuta baba huyu najuta. Wewe umekaa hapa kanisani na umetoa macho unasema wewe mwanamke, wewe mwanamke, mimi usinisumbue. Nyewe wanaume nataka niweze kuambieni, au wanawake waoneni hivyo hivyo. Mungu alipomuumba mwanadamu, ilipofika kwenye Mwanzo 6 akasema nahuzunika moyo, nini kilichonituma nimuumbe kiumbe huyu? Sasa kama Mungu mwenye mtu wake, ye mwenyewe anashangaa. Maana mwanadamu ana uwezo wa kushindana na nani? Na Mungu. Si unasikia Yakobo, umeshindana na Mungu na wanadamu na wewe umeshinda. Unadhani mziki wa kitoto? Binadamu huyo unayemuona achana naye. Wanaume wenzangu, acha mchezo. Usije, lazima uende tukamuulize Mungu. Unajua wanaume wengi wao mnashangaa. Na ndio maana Biblia inasema enyi wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili. Maana ana akili kuliko wewe. Wanawake wana sauti ndogo tu, alafu wana uso wa kudanganya tu. Lakini achana nao. Unajua wanawake waliwahi kuongea na shetani live. Yaani hiyo bila cheni. Wamekaa kikao wanaongea. Unajua mambo mengine wewe unajua walichokuwa wanaongea wakati wewe haupo. Wewe mtu anaongeaga na shetani. Umekaa hapa kanisani, umekaa nyumbani nitakupiga. Anaongeaga na shetani. Unajua alimuelekeza ngumi ya mwisho inakaaga wapi? Umekaa kanisani hapa. Wewe acha huyo kiumbe, muachaje tu mwanamke yote, hata kama angekuwa mdogo kama kiatu cha kwangu, achana naye. Wakati anaumwa, wewe ulikuwa umelala. Mambo mengine waliokuwa wanaongea na Mungu wakati umelala yapo. Maana uliletewa tu mzigo huu hapa. Hivi wewe ukatumia akili yako tu ya ziada.
Na ukitaka kujua vipi nyie wanaume vipi, mbona mjiongezi washikaji vipi? Mwanamke ukimkuta jikoni anaonja mboga, uliwahi kumuuliza? Hata kama zimejaa kibakuli. Yaani wewe ukasema kwa kikao kipi mlikaa wewe na nikakuruhusu ule mboga zote hizi. Anaonja zote na kwenye mgao yupo. Na live. Wewe unashindana na huyo. Uliza kwa Bwana, huyu niishije naye, yeye ndiye aliyemuumba. Miezi 9 umekaa tumboni mwa mwanamke. Miezi 9. Anapiga tu misere yake. Wewe uko tumboni. Alafu baada ya miezi 9 ndio sasa unazaliwa. Hivi wewe, lakini wewe unaelewa? Hivi unajua Yesu alikaa tumboni mwa mwanamke? Sasa kwa hiyo wewe unamuelewaje mwanamke? Ameongea na shetani. Mungu alikaa tumboni miezi 9. Wewe upo tu na mtazamo. Na tunakuta kuna watu wengine hata kufanya ibada nyumbani hawafanyi. Oh, mimi huyu mwanamke ananisumbua, naona nisisali. Wewe boya. Acha, wewe sali, wewe sali. Nataka niweze kuambia nini akina mama? Mnahangaikeje hapa? Unaumia, unaumia, unaumia na maisha ya kazi gani? Wewe mwenyewe unaona Mungu anasema najuta kumuumba mtu huyu. Wewe na tena umekaa, umekaa. Akina mama mmekaa. Ene kwa sababu nitakaa na nyewe wiki 2 hapa mtaelewa. Unashangaa mwanamke mmoja anasema, nasema nipige. Nipige. Nipige, nitaenda kumwambia na mzee wa kanisa na mchungaji. Hivyo una akili. Hivi huyu mwanaume unayesema akupige ndugu yako huyu. Muhuni mwenzio mmekutana naye tu atakuvunja shingo. Achana naye mwanaume, usimwambie nipige, nitaenda kusema kwa mzee wa kanisa. Acha, akisema napiga wewe jiondokee. Watakatifu wa Bwana mnanielewa?
Amen.
Jamani, mwanadamu achana naye. Lazima uweze kwenda kumuuliza Mungu. Daudi anasema Bwana niende nisiende? Mungu anatoa majibu. Endelea.
Utawatia mkononi mwangu. Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako.
Panda, Sasa je, panda, nenda, muulizeni Mungu. Vijana mliopo hapa muulizeni Mungu. Mwambieni Mungu. Hata nataka niweze kuambia vijana wangu mliopo hapa, lazima muweze kusimama na Mungu. Huyu ni mchukueni simchukue? Ukikaangalia tukamtuka. Na visichana vikija huko kanisani, kanakaa kwa step, kanakaa kwa pattern. Ukikaangalia mimi unasema jamani, tadhani kanatoka kusoma roho ya unabii. Muulize Mungu niende nisiende. Nenda angalia vijana wa Kiadventista jinsi kaliwapiga kasuti kake. Kamevaa koti namna hiyo unasema kamtu si ndio aka. Kametulia namna hiyo. Hapa kamebana lesson. Nayo akakusoma wiki nzima. Kesha la asubuhi. Na unajua shule ya Sabato mimi wanaipenda, wanauliza kama kusudi. Wangapi wenye lesson? Waliosoma. Alafu siku hizo wamepooza. Waliosoma japo kwa sio kwa mpango. Alafu nashangaa mtu ana kasimu katochi, swali linaloulizwa waliosoma kwa mtandao. Unajua kuna vitu vingine wapendwa. Hawa ndio wanadamu tulionao. Nataka niweze kukwambia nani unayemuuliza. Daudi anasema hapana, lazima nikamuulize Mungu. Na mimi nakupendekezea kwako, acha kwenda kwa Mungu wa Ekroni, nakupendekezea kwako, nenda ukamuulize Yesu Kristo. Uishije ili upite katika njia hii salama.
Amen.
Endelea.
Basi Daudi akaja Baal Perasimu, naye Daudi akawapiga huko. Akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji.
Unajua mimi nampenda Daudi. Unajua unapokuwa umefanikiwa, nyewe wana ndoa, hebu niulize swali moja. Hivi siku ulipomwoa mke wako, siku ile mmetoka kanisani, mnarudi nyumbani, mmeingia kule chumbani, uliwahi kukumbuka ukapiga magoti ukasema, da, wow Mungu, nimekuona Mungu umenipatia mwanamke mzuri sijawahi kuona. Usinijibu lakini sema unakumbuka uliwahi kuomba au ulisema salama tumepita safarini juma hii?
Tumwendee Mwokozi atubariki sasa, ukaendelea mambo yako. Daudi anasema Bwana amenifurikia, Bwana ametenda miujiza, Bwana amenipigania, Bwana amenishindia. Unapoona umeshika katoto mkononi, mwambie Bwana asante, bila wewe singeweza kukapata. Unapoona una nyumba, mwambie Mungu asante, bila wewe singeweza kupata. Unapoona una mafanikio fulani, mwambie Mungu asante Bwana, wewe nimekuona Mungu. Daudi anasema shughuli uliyoifanya mzee hadi hapa. Mzee umepiga pale, mzee umepiga. Yaani unajua, nataka niwaambie ni wengi tumejichukulia sifa ambazo sio za kwetu. Tumeacha kumrudishia Mungu wetu utukufu. Kila jambo unalokuwa unafanikiwa, unasema wanangu mimi wamesoma, wamesoma, wengine wako Dar es Salaam, wengine wako Mwanza, wengine wako wapi, na hali ya hewa ni nzuri, wale watoto wana akili sana, acha madoido, acha mbwembwe. Mwambie Mungu asante Bwana, asante kwa zawadi Bwana, asante kwa wanangu wazuri Bwana, asante umenipatia na mimi. Nataka nikwambie utabarikiwa mpaka ushangae.
Amina.
Unajua hapa kanisani mbona mnanishangaza hivi? Unajua ili sisi tuwe tunahubiri vizuri, nyie mwage mnasema amina. Amina. Sasa naona nyie mmekaa tu. Najua kuna mama mmoja alilazwa hospitali. Akakaa hospitali mwezi wa kwanza. Alipokaa hospitali mwezi wa kwanza, watu walikuwa wanaja hivi hospitali. Mwenye chai, mwenye uji, mwenye ndizi, mwenye nini, ikaenda ikawa kila siku watu wamejaa. Akakaa mwezi wa kwanza hospitali. Wale watu waliokuwa wanajaa wakapungua, wakaanza kuja wachache. Mwezi wa tatu ulipofika, sasa wakawa wanakuja familia yake tu. Washiriki wakija Jumatano, eti jamani, mama fulani ameshatoka hospitali. Sasa bado. Mwezi wa 4 yuko hospitali. Baadaye mume wake akasema, wanangu, hapa mahali tutakufa na njaa. Sasa tu tunagawana. Mmoja akibaki hapa nyumbani, mwingine twende shamba. Kwa hiyo wewe utaenda ukamuone mama mchana, utaenda kumuona na jioni, ili si wengine twende tukafanye kazi. Mwezi wa 5 ulipofika, sasa yule mama amebaki peke yake kitandani. Mwezi wa 6 mama hali yake mbaya. Akiwa amejikatia tamaa, akiwa amelala kitandani, akashangaa kuna mwanamke fulani akaingia hospitalini. Akamwambia mama, hujambo? Akamwambia sijambo. Habari ya siku? Salama. Nini, mbona umelala hapa? Asa baba, kama mnavyoniona naumwa sana. Asa unaumwa sana? Asa eh. Sasa naumwa sana baba. Yule mtu akamwambia, nipe mkono wako. Akampa mkono. Hapo akamwambia nyanyuka, akanyanyuka. Akamsimamisha, akashangaa, anasimama, akateremka kitandani. He? Yule mama akamuuliza, hivi tayari nimeshapona? Sasa yeye umeshapona. Sasa unaweza ukaenda. Yule mtu akaendelea kuangalia wagonjwa wengine. Yule mama anageuka, akabeba vikapu vyake, anakunja mashuka yake, anaweka kwenye kikapu. Aliponyanyuka anaona yule mtu haonekani. Mama karudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, kutoka huko anakuja anaimba. Ana nguvu mtaa mzima, hodi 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 hodi. Anakuja. Alipofika nyumbani, hey, yani ana afya utadhani alikuwa haumwi. Jumamosi asubuhi na mapema saa 2 kasoro amekaa kiti hiki hapa.
Amen.
Unajua nataka niwaambie ni kuna watu wengine hapa unashangaa unakuja kanisani saa 4 tena kimapozi, mtoto wa watu unakaa hata shida. Yule mama kawa amekaa hapo ametulia. Mchungaji na washiriki wengine walipomwangalia wakashangaa. Mtu wa matangazo anatoa matangazo, anatoa matangazo. Yule mama akiwa amekaa hapa anasema Bwana asifiwe. Sasa watu wanasema matangazo, Bwana asifiwe. Mama anaendelea. Muda wa huduma kuu ulipokuwa umefika, mchungaji anatoa somo jingine, anasema hujawahi kuona mkono wa Yesu. Ameshika kanga anasema mkono wa Yesu. Yesu ndiye anayeokoaga watu. Mama anarukaruka kanisani. Baadaye mpaka kanisa likaona ni kero. Siku moja mchungaji akamwambia mama, kesho mimi nahubiri. Kesho mimi nahubiri. Sasa nakuomba mama, kesho ninapohubiri, naomba utulie.
Usirukeruke, na kama utatulia na kuahidi, kwa sababu sasa ni msimu wa baridi, nitakununulia blanketi nzuri na sweta nitakupatia. Yule mama akasema, baba umesema kweli? Akasema, sasa mimi mchungaji nikudanganye? Akasema basi nitatulia. Mama siku hiyo akachukua kiti chake taratibu namna hii, akaenda siku hiyo kwa utulivu kabisa, akakaa. Alipokuwa amekaa kwenye kiti, mchungaji anahubiri, yule mama anafanya. Mchungaji anahubiri, anakumbuka sweta na blanketi. Mchungaji anaendelea kuchapa gospel. Yule mama ametulia. Yule mama anatulia, mahubiri yanaendelea. Yule mama anatulia, akasikia mahubiri yanaendelea. Lakini sasa tafanya nini? Kuna sweta na blanketi. Yule mama kufumba na kufumbua, ghafla akasimama akasema, potelea mbali, bora nikose blanketi, nikose sweta. Jamani, Yesu anaponya. Yesu anaponya, potelea mbali. Mchungaji, potelea mbali. Unajua, naomba niweze kuambieni hapa kanisani, kila mmoja hapa umekuja kwa njia ya kwako. Kila mmoja acha ustaarabu. Unapokuwa kwa Yesu, mrudishie sifa na utukufu Mungu wetu. Kanisa linakuwa linapoa kwa sababu wako watu ambao wamekuja tu hawajakutana na Yesu anayeokoa. Yesu anayeokoa, wewe unaposikia jina lake linatamkwa, utapiga kelele kwa nguvu na unajibu haleluya. Mimi ninapohubiri sipendi mpaka mtu anasema mnasemaje? Yaani mpaka tukubusti. Yaani wasabato wengi mpaka tuwa. Yaani ukikaa tunashangaa mtu amekukazia macho namna hii. Sasa unajiuliza, sasa bahati mbaya uwe na sura kama ya nini? Alafu ndio nimekukazia namna hii. Mwingine anaanza kujiuliza hapa mahali hapa. Nataka kupiga mimi au haleluya. Endelea, endelea, twende, endelea, twende.
Basi akapaita mahali pale Baali Perasim.
Ndio.
Nao wakaziacha sanamu zao huko. Na Daudi na watu wake wakaziondolea mbali. 22. Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili. Wakajitawanya bondeni mwa Warefai. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana alisema, usipande, zunguka nyuma yao.
Usipande, Unajua Bwana, wewe muulizeni Mungu. Muda umeisha, sasa muda umeisha. Ngoja nifupishe, muda umeisha. Haleluya. Amen. Uliza kwa Bwana. Mungu vipi? Nataka nikwambie Mungu ndiye mchoraji wa mipango. Mungu anakuambia huko usiende. Usiende kwa sababu kuna watu wana roho za makusudi, kuna watu wenye roho za bahati mbaya, kuna watu wenye visa. Njia hiyo usipite, pita kwa hivi, zunguka hivi. Jamani muwe mnaomba, jamani tuwe tunaomba ili Mungu atuelekeze. Mungu anaelekeza, Mungu hajawahi kukuficha jambo lolote. Mungu atakwambia. Amina. Uliza, uliza, mwambie Mungu vipi leo, hali imekaeje? Wengi hapa tunakumbuka ombi la chakula, ombi la kwenda kulala, na hayo nayo tunaombaga tu ili unaogopa kukabwa. Na mchungaji usije ukaomba ukakabwa na mshiriki wa kisabato. Kwani mchungaji unadhani mimi nasema uongo? Kwani wangapi tunawabatiza hapa? Wangapi wanaletaga mapembe yao tu yachome hapa? Wangapi? Na uwaga unatuletea yote, unaletaga machache. Yaani ukiona siku umeamka shingo, ukifanya mnaona haina nini, juaga nilikutana na wenyewe. Maana mshiriki anakaba mpaka anasimama kwenye tendeko la kitanda. Wala wengine wanapokaba, wengine wana unafuu kidogo, wanaogopa. Lakini hawa wanaoijua kweli hao wanakaba kikweli kikweli. Bila maombi hao haiwezekani. Huwa tunatakiwa kumuuliza Bwana ili tuweze kupata ulinzi wa kutosha, maana ni wasumbufu hawa. Endelea, endelea, endelea.
Usipande, zunguka nyuma yao.
Zunguka nyuma yao.
Ukawajie huko mbele ya Mafirosa.
Kapita kule kwenye Mifurusadi.
Kisha itakuwa hapo utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya Miforosadi, ndipo nawe ujitahidi. Kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti.
Jitahidi. Washiriki wenzangu, tusikae mkao wa hasara. Unajua tunapopigana katika vita vya dunia hii, lazima na wewe uweze kujitahidi. Kuna wengine wanasema unajua Bwana anajua.
Bwana anaona mateso haya, Bwana anayajua. Kama kuomba, mimi nimekuja nikiomba sana na Bwana anajua. Acha mambo ya kizamani, jitahidi, pambanaga na wewe, uwage unajitikisa. Nataka nikwambie, acha mambo ya kizamani. Unajua wanatushindaje akili wachawi? Nyewe wachawi mnawajua? Ene tuongee na wachawi wenzangu, wachawi wenzangu, wachawi wenzangu. Samani kidogo, eti labda niwaulize. Nyie wazee mliopo hapa. Wazee, hebu nyosheni mikono. Nyie ndio wazee, nasema wazee. Kwa nini wote humu ndani kanisani vijana watu? Yaani kuanzia miaka bibi wewe utanisaidia. Wewe unaenda mbinguni bibi. Kama usipoenda mbinguni watu wanakufanyia mtimanyongo tu. Eti jamani, hamjawahi kusikia wachawi wanasema tumeenda tu nenda kazoe unyayo uulete? Eti bibi. Tunasikia kwa mganga anasema wewe kama unataka kumloga mtu fulani, kalete unyayo. Kazoe unyayo. We vipi wanatushindeje wale akili? Wewe hujawahi kupita humo njiani, si huku vipi? Ukipita huko njiani unakuta kuna watu amemwaga maganda ya karanga mengi njiani. Mwingine amekatakata ndizi amezimwaga njiani. Jamani, hamjawahi kuona? Au hivi vitu havipo? Unaweza kukuta mtu kamwaga mchele tu njiani kama vile bahati mbaya hivi. Acha mambo ya kizamani, uwaga unajua wana wa ulimwengu wana akili kuliko sisi. Nataka nikwambie yale ni makusudi tu, ni makusudi, ni makusudi. Wana uwezo wa kuongea, anaongea na udongo, udongo una mikono, udongo unasikia. Wewe jitahidi mwenyewe unapokuwa chumbani kwako, mwambie Mungu, kesi isisikilizwe upande mmoja, haki itatolewa. Nataka nikwambie na wewe mwambie Mungu, hili nakataa, magonjwa haya nakataa, mapepo haya nakataa, uzinzi una, mimi sio asili yangu, mimi nakataa. Sasa Bwana ananiona, Bwana ananiona, Bwana uniona. Wakati shetani nasikia ni mshtaki wenu. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za nani? Shetani boya tu, hana chochote, mzee wa fitina, mzee wa hila, mzee wa mbinu. Tukija kwenye hivi haiwezekani, hatuwezi. Wewe unajua una mashetani wangapi kila siku wanakufuata? Nyie nikiwaangalia mchungaji tu ndio na mashetani 6,000. Na wewe jinsi unavyoniangalia hivi mzee wewe, 6,000 unao. Hawa washiriki wanyonge wanyonge wana mashetani 3,000. Si mkasome maandiko ya awali ya Mama White? Kasome. Mashetani 3,000. Basi mimi waga nasikia raha mimi. 3,000. Best. 3,000 yani wameacha shughuli. Wako na mimi. Sasa na mimi na kiherehere hiki. Watakuwa kama sio 5,200. Hebu angalia. Yaani kama hivi nyinyi hapa mko anga. Yaani kama nyinyi hivi ndio mmenizunguka sasa. Alafu mtoto ndio nakuja sasa mimi. Yaani kila mmoja anakaba kila upande. 3,000. Unadhani mchezo? Wewe ni wa thamani, wewe ni bora, acha kujishusha. Shetani anakudanganya tuonekane huna maana. Nataka nikwambie wewe una maana mno, na ndio maana mashetani 3,000 wanakukaba wewe. Amen. Mimi ndio nakuja, mimi naenda kwa makusudi tu. Nikiona vipi kama yananizidi hivi, ndio natamka tu kwa jina. Yaani unapotamka tu kwa jina unashangaa kama 2,000 hivi wanasogea. Nikisema la Yesu ndio unabaki unashangaa, unazuka tu. Sasa alikuwa yuko hapa. Yuko hapa sasa, yule kwenye gari. Twendage jamani. Tena wanaenda, tena wanakuja. Natulia tu. Jivune. Daudi anasema sisi tumeumbwa wadogo punde kuliko Mungu.
Mimi nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha na kupendekezea. Na wewe mchana wa leo mkamate Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Malizia, malizia, muda umekwenda huo.
Ndivyo alivyotenda Daudi.
Ndio.
Vile vile kama Bwana alivyomwagiza. Naye akawapiga Wafilisti toka Geba hata ujapo Gezeri.
Haleluya.
Amen.
Nenda kwa Mungu. Unajua nataka niweze kuambia ni washiriki wa Mungu. Watakatifu wa Bwana. Kila unapokuwa unafanikiwa, elewa adui anainuka. Ukiona umepata mtoto, usije ukajisahau, ukadhani watu wanafurahia. Nataka nikwambie, yani kuna watu wengine wanasema unaona? Unaona? Anaringa. Anajivuna. Tutamuonyesha. Kuna mtu mmoja alipandwa na mashetani. Alipokuwa anaombewa, anaulizwa vipi? Anasema huyu hapa tumeamua tumkomeshe kwa sababu yeye anajifanyaga kielele sana. Kwenye kilio anatoaga mchango kuanzia 10,000 wakati tulikubaliana shilingi 1,000 moja. Huyu watu akipita anapendaga kuwasaidia. Sasa na kiburi chake ngoja tumnyooshe na tuweze kumnyanyasa. Nataka nikwambie shetani atakushambulia kivyovyote vile. Kwa wema atakupiga, kwa ubaya atakupiga. Hoja ya msingi ni moja, lazima tuweze kumbeba Yesu. Amen. Kila kitu katika maisha. Nataka niweze kuambia ndugu yangu, unapokuwa unakata tamaa, wala usiumie, wala usikate tamaa. Yesu yupo kuweza kukupigania. Yeye yupo, yeye yupo kwa ajili yako. Anasubiri saa ngapi utaenda, saa ngapi utarudi. Yesu anakungoja. Nataka nikwambie, unapoona unashindwa, wewe sio wa kwanza wala sio wa mwisho. Wewe bado ni mshindi tu. Ulishindwa jana, leo Mungu amekuleta hapa ukutane na injili nyingine tena ili usimame uweze kuondoka. Acha kukata tamaa. Tembea na Yesu, tembea na Yesu kifua mbele. Yesu anatosha kukuokoa. Huyo tu ndiye tunayejivunia. Waadventista, nataka niweze kuambieni sisi ni watu bora. Ukiona wewe ukubali tu, ni wewe tu uelewi. Sisi ni watu bora. Sisi ni watu makini.
Amina.
Sisi ni watu tunaomjua Mungu. Sisi tumeshika bendera ya Mungu. Lazima uweze kujua, tembea na Mungu katika maisha yako. Acha kuzubaa. Unaposikia kuna fursa kama hizi, nenda miguuni pa Yesu. Unajua nataka niweze kuambia ni watakatifu wa Bwana. Mchana wa leo lazima tuweze kumkimbilia Yesu. Unatembea huko, unazunguka huko, unahangaika huko. Nataka niweze kuambia hapana, hapa yuko Yesu anayeokoa. Hapa yuko Yesu anayeponya. Hapa yuko Yesu anayebadilisha maisha. Watu wote naomba tuweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo tunapokuwa tunaenda kumaliza ibada, lazima kila mmoja, wakati umefika wa wewe kutoa maisha kwa Yesu, kupatana na Yesu, kutembea na Yesu. Unajua Yesu wetu anarudi haraka sana. Yesu anarudi haraka sana, anarudi haraka sana, na anakuja kuchukua watoto wake waaminifu, wale wanaosikia sauti ya Mungu, ili waweze kwenda naye mbinguni. Ni wakati wa pekee ambao hatuwezi tukanyamaza. Mchana wa leo natamani kuweza kutoa fursa ya pekee, watu tukiwa tumesimama. Kama kuna mtu fulani anasema, Bwana, mimi mwenyewe nimetanga sana mbali, natamani leo kutoa maisha kwako, natamani kutoa maisha kwako, nipungie mkono popote ulipo. Nataka kutoa maisha kwa Yesu. Haleluya jamani. Haleluya jamani. Natamani kutoa wito maalum mchana wa leo. Kuna mtu mmoja hapa anasema mimi sijabatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Nilikuwa nazunguka kule, nilidhani kule niko sahihi, lakini nimegundua Yesu unanisubiri. Unataka niweze kutoa maisha. Toe maisha kwako, kwa sababu nakuja Yesu. Nimezunguka mno, natamani sasa kama ukitokea ubatizo na mimi Yesu natamani nitoe maisha yangu kwako. Kuna mtu mmoja huyu hapa katikati yetu anayetamani kutoa maisha yake kwa njia ya ubatizo. Wewe ulirudi nyuma, unatamani kurudi kwa Yesu, upatane kule uligafirika tu, kule ulienda tu kutembea. Sasa ni wakati wa pekee ambao Yesu anatuhitaji katika maisha haya. Kuna mtu mmoja ili tuweze kumuombea, mtu mmoja anayetamani kutoa maisha kwa Yesu mchana wa leo. Kuna mtu mmoja anatamani kutoa maisha kwa Yesu. Haleluya kanisa. Amen. Muulize mwenzako uliyekaa naye hapo, wewe umebatizwa? Muulize, umebatizwa? Muulize mwenzio, umebatizwa? Wewe nimekwambia muulize huyo, umebatizwa? Amekujibuje? Amebatizwa? Ha! Tunawacheje watu? Tunakujeje sisi wenyewe? Kama kuna mtu mmoja, Roho wa Mungu ananishuhudia. Kama kuna mtu mmoja yuko hapa Iwe ni mara yako ya kwanza unatamani kutoa maisha kwa Yesu, njoo tuweze kuomba pamoja. Njoo tuweze kuomba pamoja. Kuna watu wengine wako darasa la ubatizo, hawajabatizwa, lakini wako hapa, na wewe njoo. Kama uko hapa njoo. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Ni wakati wa pekee. Njoo. Njoo, nafasi iko kwako. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Yesu anatuhitaji tuweze kutoa maisha kwake. Haleluya. Sasa hakuna mtu yeyote. Natamani kutoa wito wa mwisho. Kuna mtu mmoja. Nikutana na mama mmoja mahali fulani, kwa tunafanya ibada. Akaniambia, baba, mimi unaponiona hivi, Mungu tuingilie kati. Ndoa yangu ipo kwenye ncha. Mume wangu anataka kuniacha kwa sababu sina mtoto. Na nimeenda hospitali wamesema na uvimbe mkubwa. Na mimi siamini ule uvimbe. Mimi naogopa, naogopa. Walitakiwa nifanyie, nikamwambia naogopa. Walitakiwa wafanyie operation, nikasema naogopa. Na pressure ikashuka chini, wakaniachia. Lakini baada ya maombi yule mama alipata mtoto.
Amina.
Unajua watu wanatengeneza. Ndio maana tunapokuwa tunahubiri hapa, napokuambia unatakiwa kuweza kumwambia Yesu ongee naye. Nataka nikwambie kuna magonjwa mengine yanatengenezwa tu na adui. Anatengeneza scenario fulani ambayo kila mmoja akiangalia anaona ni kweli. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Kila mmoja uliyepita hapa, fahamu Yesu atakuponya.
Amen.
Wanaoumwa mtapona. Iwe ni uvimbe tumboni utapona. Iwe ni mgongo utapona. Iwe ni shingo itapona. Iwe ni kichwa kitapona. Iwe ni miguu inakwenda kupona. Iwe ni tumbo kuwaka moto linaenda kupona. Iwe ni madeni, Mungu anaingilia kati kukupatia njia bora itakayokusaidia kulipa. Iwe ni kukosa amani, iwe ni ndoa, wewe wa kwanza kuamini. Haleluya.
Amen.
Wewe wa kwanza kuamini. Nyi wengine mkiwa mmesimama, si tuliopita hapa mbele tupige magoti. Tukae. Naomba na mimi nitaomba.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu na rafiki yetu mpendwa, tunakushukuru tena kwa mchana wa leo, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu sasa unakwenda kuwafungua wana na binti zako hawa ambao kwa namna ya pekee wamesujudu hapa mbele kwa wito uliotolewa na majanga yanayowakumba katika maisha yao, changamoto mbalimbali wazipitiazo, umekwisha kuwafungua kwa namna ya pekee sana. Tunakualika sasa, endelea kuwatia nguvu na kuganga majeraha mbalimbali waliyoyapata na hatimaye uwalete katika uponyaji mkuu ndani ya siku 14 kupitia mikutano ya hadhara itakayofanyika hapa kijijini. Endelea kuwatia nguvu kwa namna ya pekee sana. Kwanza wajitoe kwako, wakuamini wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya watu wote. Unapotenda hayo kwao, Mungu wa mbinguni, fungua njia hata kwa wenzangu waliosimama. Endelea kuwatia nguvu kwa namna ya pekee sana. Na mtumishi wako anapokwenda kuomba, jitwalie sifa na utukufu kupitia huduma ya leo. Tunajikabidhi kwako kwa jina la Yesu. Amina.
Amen.
Mungu wangu na Baba yangu, Daudi alisema, nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele. Yesu, ulibeba aibu yetu. Kwa sababu ya aibu ya sisi wewe ulitembezwa uchi. Kwa sababu ya aibu ya sisi wewe ulivalishwa taji. Kwa sababu ya maumivu ya sisi wewe ulipandishwa msalabani. Asubuhi ya leo na mchana huu, Mungu wangu, muangalie mwanamke huyu, muangalie mwanamume huyu. Tumeshindwa Mungu wangu, amechoka, ameshindwa, hana kwingine kokote kwa kwenda Mungu wangu, ila imebaki wewe tu uliyebaki kuwaokoa. Msaidie kila yeyote aliyepiga magoti hapa. Hajapiga tu makusudi, ameamini kuwa wewe ndiwe Mungu unayeweza. Kila mmoja anapokuwa naomba ndani ya moyo wake, anapokueleza matatizo na shida yake, Mungu wangu mkumbuke, Mungu wangu mjibu.
Pita Mungu wangu, damu yako ipite katika mwili wa yeyote aliyepo hapa. Katatue kila tatizo, katatue kila shida, katoe kila maumivu pale paliposhindikana. Ndani ya siku hizi Mungu wangu, nenda ukajibu, tuweze kusikia shuhuda mbalimbali zikitolewa. Kila mmoja Mungu wangu ukashughulikie shida yake. Kama ni kansa, Mungu wangu, sasa nenda kaifanyia operation. Mauvimbe katika matumbo kafanya operation. Maumivu ya migongo, maumivu ya viuno, Mungu wangu, mishipa iende ikazibuke. Maumivu ya miguu, Mungu wangu, wengine wana masikio, wengine vichwa vinapiga kelele. Mungu wangu, kutana nao. Mungu wangu, wamekata tamaa watoto wako hawa, waende kwa nani? Tumekukimbilia wewe ili tusiaibike milele. Yesu utuokoe, Yesu utuhurumie. Mungu wangu, bariki kanisa hili. Washiriki mbalimbali wamesimama mahali hapa, nao wana shida zao, hawakupita tu hapa, lakini kwa kweli wana shida. Wahurumie, nyumba zao uziokoe, mambo yao ambayo hayaendi vizuri, Mungu wangu kasimame kati ukaweze kuwasaidia. Mchana wa leo tukiwa tumepiga magoti hapa, kwa nini tusimfiche mchungaji wetu mikononi mwako? Tunamficha mchungaji na familia yake mkononi mwako. Mlinde mtumishi wako, mstiri Mungu wangu, muheshimishe Mungu wangu, umbariki asubuhi, umbariki mchana, umbariki na jioni. Wazee wa kanisa hili Mungu wangu, wapatie jozi njema, uwabariki, bariki familia zao. Mungu wangu, kawe baba yao. Wanapokuita ukajibu, wanapokuita ukasikie, waelekeze njia leo wapite ipi, jana walipiteje na kesho waendeje. Mungu wangu wasaidie. Kumbuka viongozi wote wa kanisa hili na washiriki wote wote, utukumbuke kwa ajili ya ufalme. Ndilo ombi letu kwa jina la Yesu, amen.